Halmashauri zinafurahi kukaa ndani ya gari, tunakukimbiza kwenda huko na vijijini na kurudi. Swala huduma ya gari yenyewe halipo, maarufu service. Wakurugenzi hamshughulikii service ya magari, na siku mnaambiwa gari hii imefikia muda wa service, naomba simamisha huko, alafu gari linakaa chini ya mti mpaka linaota kutu na ina mipira inatoboka kwa sababu ya service tu. Nataka niseme hivi, magari haya mnayoyaona hapa mkikabidhiwa maafisa elimu na wakurugenzi wa kila halmashauri, tukute gari limepaki eti kwa kukosa service, utakuwa una kazi kwa kweli. Lazima tuambizane ukweli, lazima tuambizane ukweli, lazima tuweke mpango wa huduma ya magari haya ili yafanye kazi. Ili gari tunatarajia itafanya kazi zaidi ya miaka 5 6. Nataka tuone gari hili linahudumiwa ili lifanye kazi yake. Lakini pia magari haya yatumike kwa ajili ya ufuatiliaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya shule katika halmashauri. Lakini pia magari haya yatumike katika kufuatilia ufundishaji na ujifunzaji wa elimu kwenye wilaya ili malengo yetu yaweze kukamilika. Na kama magari haya yatatumika kwa namna nyingine yoyote nje na elimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mikoa, makatibu tawala wa mikoa ambao mko kwenye maeneo yenu, chukueni hatua. Haya sio magari ya kwenda sokoni kununulia nyanya. Haya sio magari ya kwenda baa unapumzika pale baa na gari la serikali inaonekana STK liko hapo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetenda kosa kubwa sana. Kwa ujumbe huu, kwa kuwa tunawakabidhi maafisa elimu na wakurugenzi wanashuhudia makabidhiano hayo, afisa elimu lazima uwe mkali sana unapoambiwa gari hili nataka niende nalo sokoni na mtu yoyote, najua wewe hutafanya hayo. Kwa hiyo hakikishe kwa magari haya yanakwenda kutekeleza shughuli za elimu kwenye halmashauri zenu.